Waligani Mtanzania pote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jembele, karibu kupitia Bina Magazeti kwenda kukufahamisha kuhusiana na yale ambayo yameandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Jackson Jembele, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupitisha moja kwa moja kupitia magazeti yote ambayo yameandikwa katika vichwa vya habari kwa siku hii ya leo. Na mkononi mwangu nipo na gazeti la Mwananchi hapa, na kupitia gazeti la Mwananchi habari kubwa ni marais wa Afrika wakuna vichwa, wakutana kuweka mikakati kuwawezesha kushiriki vyema katika ukuzaji wa uchumi wa nchi zao. Rais Samia asema Afrika haiwezi kujikomboa kama haitawekeza kwenye rasilimali watu. Lakini pia kuna habari ambayo inasema korti ya amuru nyumba iuzwe kulipa mahali. Bana, hizi ni habari kubwa ambazo zimejitokeza kupitia kichwa cha habari ya gazeti la Mwananchi ambalo ili limejipevua kabisa katika uandishi wa habari za kisiasa. Lakini kuna taarifa kutoka katika habari ama gazeti la Majira ambalo habari kubwa ni Samia ayapa mbinu mataifa ya Afrika, ni namna kujenga mustakabali mwema wa Afrika, ataja maeneo ya kusaidia kuboresha rasilimali Afrika. Lakini pia kuna habari ambayo inasema marais sita wa Afrika wanaogesha mkutano. Lakini kuna habari ya bilioni 4.67 zalipia fidia mwingiliano binadamu na wanyamapori. Bana, hizi ni habari kubwa kupitia, lakini kuna tukiwa tumebaki hapa hapa kupitia gazeti la Majira, kuna habari ambayo inasema basi la Saratoga laua usiku wa manane Kibaha. Lakini uzalendo, Mwalimu Nyerere musuguli wa Mkuna Kinana. Lakini kuna habari ambayo inatoka kule nchini Ghana ambapo bunge la ondoa hukumu ya kifo. Bana, hizo ni habari ambazo zimejitokeza kupitia gazeti la Majira. Lakini nikiwa nimelikamatia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ni Samia ataja malengo manne ya Afrika, asema ndiyo yawe dira ya mabadiliko kwa miaka 40 ijayo, ataka viongozi kusimamia mageuzi kujikomboa kiuchumi. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kampeni wekeza na Tanzania ya Samia yatua kanda ya Ziwa. Lakini kuna habari ambayo inasema Raila Ruto alikatiza juhudi za upatikanaji za Rais Samia. Bana, hii ni habari kubwa ambayo imejitokeza kupitia gazeti la Tanzania Leo. Lakini kupitia gazeti la Habari Leo, Samia atoa somo Afrika, aimiza Afrika ijikomboe kiuchumi, abainisha rasilimali watu aina mbadala. Lakini kuna habari ambayo inasema Chongolo, suala la bandari ni vita vya kiuchumi. Bana, hizo ni habari kubwa ambazo zimejitokeza kupitia gazeti la Habari Leo. Lakini kupitia gazeti la Wamachinga, Rais Samia aacha swali kwa viongozi Afrika, awatoka wajiuliza kama bora waliloachiwa na waasisi ndilo watakalorisisha wajukuu wao. Asisitiza umuhimu wa kuwekeza kwenye eneo na afya ya watoto wakue vizuri. Bana, hiyo ni habari ambayo imejitokeza kupitia gazeti la Wamachinga. Lakini kupitia Mwanahabari anakuambia Rais Samia, vijana msikimbilie Ulaya. Anataka vijana asikimbilie Ulaya. Lakini kuna habari ambayo inasema Katambi azindua programu ya vijana kujua fursa East African Community. Lakini kwenye gazeti la Mwanahalisi habari kubwa ni maumivu tena, makampuni ya kigeni kulipwa matirioni ya shilingi ya walipa kodi. Kesi mpya yafunguliwa dhidi ya Zanzibar, madai ni zaidi ya bajeti ya SMZ. Lakini pia kuna ni kutokana na mikataba mibovu ya kibiashara. Singasinga wa IPTL atia hasara Tanzania shillings bilioni 1.2. Lakini kuna habari inasema Dr. Slaa huyo Chadema, tunamhitaji sana Dr. Slaa wakati huu kuliko nyuma. Tunamhitaji kwa sababu Bado ana nguvu ya kujenga hoja na ushawishi. Samia ajitosa usuluhisho Kenya. Lakini tukiwa tunahamia sasa kwa upande wa zile ambazo magazeti ambayo yameandika habari za michezo na burudani, hapa tuna gazeti la Mwana Sport.